Mtu huyu ndo mtu mzito zaidi kuwahi kutokea duniani. Mpaka hii leo hakuna mtu yoyote yule ambaye amefanikiwa kuvunja rekodi ya huyu mwamba ambaye alizaliwa mnamo tarehe 29 mwezi Septemba mwaka 1941 huko Washington DC nchini Marekani. Jina lake kamili ni John Bowell Minnoch. Inaelezwa kuwa mtu huyu alikuwa na uzito wa kilo 635, yaani iliwabidi waweke mawe 100 ili mzani uweze kubalance. Je, ni nini hasa ambacho kilipelekea mtu huyo kuwa na uzito huo wa kushangaza? Ili uweze kufahamu mambo hayo na mengine mengi sana, hakikisha kuwa unaungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Na kama bado hujasubscribe katika chaneli yetu unapitwa na mambo mengi sana. Hakikisha kuwa una subscribe kisha unabofya alama ya kengele ya notification ili usiweze kupitwa na video zetu zenye lengo la kukuburudisha na kukuelimisha. Mimi naitwa Dennis Jenson, hapa kazi tu. Kwa mujibu wa vyanzo mbalimbali, inaelezwa kuwa wazazi wake walikuwa ni watu wenye uzito wa kawaida tu, na baba yake aliitwa John Minnoch, huku mama yake akifahamika kwa jina la Juke. Na wanandoa hawa walifanikiwa kupata mtoto mmoja tu ambaye ndo huyu. Inaelezwa kuwa pindi alipozaliwa alipimwa na madaktari, aligundulika kuwa na uzito wa kilo 3 tu. Baada ya kukua alipelekwa kuanzishwa shule, lakini kuna jambo lilianza kutokea pindi ambapo alipofikisha umri wa miaka 5, kwani alianza kunenepa sana na kuwa mzito kwelikweli. Na baada ya kufikisha umri wa miaka 12 alikuwa na uzito wa kilo 133, jambo ambalo liliwashangaza watu wengi sana kwa mtoto wa miaka 12 kuwa na uzito huo. Kwa hakika jambo hili alikuwa la kawaida kabisa. Hivyo wazazi wake wakaanza kuhangaika huku na huku ili kuweza kulipatia ufumbuzi tatizo hilo na wajue kuwa mtoto wao ana shida gani. Lakini jitihada zao hazikuzaa matunda, kwani mtoto huyo alionekana yuko sawa kabisa, yaani hana shida yoyote ile. Baada ya kumaliza elimu ya msingi alifanikiwa kujiunga na shule ya sekondari katika shule iliyoitwa Bothway, na baada ya kumaliza hakufanikiwa kuendelea na shule, hivyo akarudi nyumbani na kuanza kufanya kazi ya kuendesha taxi. Inaelezwa kuwa alifanya kazi hiyo kwa miaka 17. Mnamo mwaka 1963 alimuoa mwanamke aitwaye Jane, na wanandoa hao hawakufanikiwa kupata mtoto hata mmoja. Inaelezwa kuwa mkewe alikuwa na uzito wa kilo 50. Hivyo tunaweza kusema kuwa mume wake alimzidi uzito yeye mara 12. Na kutokana na jambo hilo likasababisha wanandoa hao kuvunja rekodi ya tofauti kubwa ya uzito kati ya wanandoa. Ilipofika mwaka 1982 wanandoa hao walitalakiana, yaani wakaachana. John hakukata tamaa kabisa. Aliendelea kuhangaika huku na huku katika mahospitali mbalimbali makubwa ili kuweza kulipatia ufumbuzi tatizo lake. Na baada ya kuhangaika kwa kipindi kirefu ikaja kubainika kuwa alikuwa na uvimbe mkubwa sana mwilini mwake, hali ambayo ilisababisha mwili kulimbikiza majimaji. Yaani kwa lugha nyepesi ni kuwa uvimbe huo ulikuwa ukihifadhi majimaji ndani yake. Na kadri siku zilivyozidi kwenda ndivyo ambavyo maji hayo yalikuwa yakizidi kuongezeka katika uvimbe huo na kusababisha mwamba huyo kuwa na uzito huo wa kushangaza. Mnamo tarehe 4 mwezi Septemba mwaka 1983 John Bowell Minnoch alifariki dunia akiwa na umri wa miaka 41. Mpaka anafariki dunia alikuwa na uzito wa kilo 635, na sababu ya kifo chake inaelezwa kuwa alipatwa na shida ya mshtuko wa moyo pamoja na kushindwa kupumua na magonjwa ya mapafu. Inaelezwa kuwa mpaka anafariki dunia alikuwa amefanyiwa operation zaidi ya mara 10 za kujaribu kupunguza uzito wake, lakini operation zote hizo hazikufanikiwa, kwani alikuwa akipungua uzito kwa siku kadhaa na baada ya muda anarudi katika hali yake ile ile. Je, wewe uzito wako unaingia mara ngapi kwa huyu jamaa? Niambie kwenye sehemu ya comment. Kama bado hujajiunga na chaneli yetu unasubiri nini? Hakikisha kuwa una subscribe kisha unabofya alama ya kengele ya notification, kwani kwa kufanya hivyo hutaweza kupitwa na video zetu zenye lengo la kukuburudisha na kukuelimisha. Mimi naitwa Dennis Jenson. Asante sana kwa kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Na kutakia wakati mwema na tukutane tena kwenye video nyingine.